Kwa masikitiko makubwa, mimi binafsi, viongozi wenzangu wote kwenye chama, waheshimiwa wabunge, wanachadema wote na wapenzi na Watanzania wote, tunaungana na ndugu, jamaa na familia za Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na umauti kufuatia ajali ya kizembe, ajali ya kizembe sana ambayo itasababisha sisi kama taifa kupoteza mamia ya raia wasio na hatia kwenye ajali ambayo katika mazingira ya kawaida ingeweza kuepukika. Japo wenzetu bado wanaendelea na kazi ya kuopoa miili, na mimi sio msemaji wa jeshi ama wa timu ya uokoaji. Katika hatua ya sasa bado taarifa rasmi za ukubwa wa tatizo hazijaweza kuthibitishwa, lakini inatosha tu kwa taarifa mbalimbali tunazokusanya kutoka vyanzo mbalimbali vya viongozi, madiwani wetu walioko saiti, wabunge na wananchi. Ni dhahiri waliopoteza maisha ni zaidi ya 120 hadi sasa. Orodha hii kama nilivyosema haijaweza kuthibitishwa. Ni taarifa tunazoziokota kwa vyanzo vyetu mbalimbali, lakini ni dhahiri watu wameumia na mali nyingi zimepotea. Niwaombe wote tulioko mahali hapa tusimame na tukae kimya kwa dakika moja kwa ajili ya kuomboleza wale wote ambao wamefikwa na umauti huu. Amina. Baada ya taarifa hiyo ya awali, yako mambo machache ambayo ningependa kuyazungumza kuhusiana na ajali hii. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote mnaonisikia, safari kutoka visiwa vya Bugorora kwenda Ukara ni safari ya dakika 45 mpaka lisali moja. Na kivuko kilichozama kinachoitwa MV Nyerere, kivuko ambacho kimepewa heshima ya mtu muhimu sana katika taifa letu, kina uwezo wa kubeba abiria 101. Taarifa za awali zinasema kivuko hii kina uwezo wa kubeba abiria 101 na tani 20 za mizigo. Lakini taarifa tunazopewa ni kwamba kivuko hiki kinasemekana kilikuwa kimebeba abiria zaidi ya 400. Sasa na mizigo kadhaa ikiwemo magari. Na jambo la overload ya kivuko ya meli hii ama kivuko hiki limelalamikiwa mara nyingi sana ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na mbunge wetu wa Ukerewe Joseph Mkundi akiitaka serikali mara kwa mara ione kwa jicho la huruma hatima ya wananchi wa visiwa vya Ukerewe na ujumla mzima katika ziwa Victoria, kwamba panakuwepo na huduma za kutosha ili kuokoa maisha ya watu badala ya kusubiri rambirambi zianze kutolewa kwa ajili ya wahanga hawa. Sasa mimi sio msemaji wa serikali, kwa sio kazi yangu kusema serikali imefanya nini.
Lakini itoshe katika hatua ya sasa kusema kwamba kwa yale ambayo tumeona yanaendelea kufanyika kule kwenye visiwa vya Ukara, bado kama taifa hatuna maandalizi ya kutosha kukabiliana na ajali zinazotokana na vyombo vya usafiri vya kwenye maziwa ama kwenye bahari. Wote mtakumbuka kwamba mwaka 1996 tulipoteza zaidi ya Watanzania 1000 kwa ajali katika ziwa hili la Victoria, ajali ya MV Bukoba. Lilistahili kuwa funzo la kutosha kwetu. Lakini mwaka 2011 Spice Island boat ilizama katika bahari ya Hindi na zaidi ya watu wengine 2000, karibu watu 2000 walipoteza maisha. Bado hatukujifunza. Mwaka 2012 boti ya Skagit nayo ilizama, wakapotea abiria kwa mamia. Sasa jana boti imezama saa 8 mchana kweupe, mpaka saa 12:30 hakuna operation yoyote ya uokoaji wa watu wenye taaluma na vifaa vya kuokoa ilikuwa imefika katika eneo la ajali. Walikuwa wanahangaika pale ni wavuvi wadogo wadogo na boti ndogo ndogo, hakuna askari, hakuna wanajeshi. Hii ni nchi tunaipeleka wapi? Ni wapi priority yetu kama nchi ipo? Na wamekuja kufanya uokozi walioita uokozi wao, kwa dakika chache tu giza likatanda, wakasema hawawezi kuendelea na operation kwa sababu kuna giza. Na hapa sio katikati ya ziwa, hapa watu wamesimama nchi kavu, wanaiona boti iko pale. Kweli tunakosa taa ya kuokolea watu mita 100 kutoka kwenye ufukwe, kwenye shore. Hata tumeshindwa kutumia jenereta ya kawaida tu, inapakiwa kwenye mtumbwi wa kawaida, watu wanawasha umeme hivi, wengine wanafanya kazi ya kuokoa miili. Ina maana kwa jana tuliridhika kwamba basi wote waliobakia ni marehemu. Kusema tutaendelea na uokoaji kesho asubuhi, huwezi kuokoa watu waliolala kwenye maji kesho yake asubuhi ukakaa masaa kadhaa nyumbani umelala ukasema wale bado watakuwa hai. Kwa hiyo ina maana tuliwakondem wale watu to death. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, hili jambo linaumiza sana. Sasa tunasema hatuna rescue services katika maziwa yetu yote makubwa, Victoria, Nyasa, Tanganyika na hata huku pwani. Kama tungekuwa tuna rapid rescue services, rapid, na ni lazima kwenye maziwa yote makubwa duniani, ukienda kwenye nchi za wenzetu wanajiandaa kwa ajali kama hizi. Yaani hili ni jambo la lazima, wala sio jambo eti ni ajali imetokea. Lazima pawepo na rescue mechanism panapotokea ajali kama hizi. Tumepata majanga mengi makubwa, tunatoa divers kutoka South Africa. Jana siku nzima divers wanajaribu kudive pale, ni wale wavuvi, hawana oxygen, hawana maski, hawana chochote. Sasa preparedness yetu kama taifa kwenye rescue operations kama hizi iko wapi? Sasa kuna mambo mengi yanahusika na mambo haya, na nafikiri tatizo linalotokea ni kwamba hatujajenga utamaduni wa kuwajibika. Kwa sababu ya lack of accountability, hakuna hata mmoja anajiona kama yeye alistahili kuwa anatupa jibu kuhusu jambo hili. Kwa watu wanakufa, hakuna mtu ana resign serikalini. Watu wanakufa, hakuna ana resign katika taasisi ama mashirika yaliyopewa majukumu na mamlaka ya kusimamia majanga kama haya. Kuna watu wa TAMESA ambao ndio wanaendesha vivuko vyote nchi hii. Kuna watu wa Sumatra wanasimamia usafiri wa majini.
Kuna vyombo vingine mbalimbali, jeshi la polisi, jeshi la navy, jeshi la polisi marine, polisi marine. Hao watu wote nani mmoja anawajibika? Sasa tukihesabu wahanga waliokufa kwa ajali za vyombo mbalimbali vya kwenye maji, ukiacha hizi boti kubwa zilizochukua mamia na maelfu ya watu, hao wanaokufa kwenye viboti vya kawaida wanakufa watu 20, 30, 40, hao hata huwa hawahesabiki. They are uncountable. Ni kila mwezi, ni affair ambayo inatokea kila mwezi katika nchi yetu. Hakuna hata mmoja anayewajibika. Sasa kwa hili la safari hii, sisi kama Chadema na tunawaomba Watanzania wote tuungane katika hili, bila kujali chama cha siasa, bila kujali wewe ni mwandishi wa habari wa chombo gani, tupige kelele, awajibike mtu na watu wawajibike katika uzembe huu. Na hii culture ya kuwajibika, utasikia mawaziri wanasema mimi sikuhusika. Unapotakiwa kuwajibika ni kama unaongoza taasisi ama ofisi ambayo kwa njia moja ama nyingine ingechukua hatua, ungeokoa maisha ya watu hawa. Kama angewajibika waziri, katibu mkuu na mlolongo wa maofisa katika hizi taasisi za umma, waziri atakayoingia katika nafasi yake hata kuwa tena tayari. Kitu cha kwanza atasema ikianguka meli, ikizama meli nyingine inakuwa ni zamu yangu. Tutaona tunatengeneza rescue services. Na sio tu kwenye masuala haya, yako mambo mengi ndugu zangu ambako tunapoteza maisha ya watu kwa uzembe uliotukuka. Nchi za wenzetu hawa watu wangeshakuwa fired jana, wala sio leo. Lakini nawaambieni kwa Tanzania hii, kwa serikali hii tunawaambia nawajibisha watu. Tunamsubiri tumuone Magufuli. Kama hawawajibiki mawaziri wake na wote waliohusika katika uzembe huu wa kusababisha vifo vya watu, tunamtaka rais achukue hatua awajibishe. Tunamtaka rais achukue hatua awawajibishe. Amewawajibisha watu wengi kwa makosa ambayo anadai ni kupambana na mambo, mara ni ufisadi na mambo mbalimbali, sawa. Kwenye hili tunamtaka rais achukue hatua. Na asiseme sichukue hatua kwa sababu imetolewa kauli na Mbowe, ajue nimezungumza kama Mtanzania ambaye tuna uchungu na ndugu zetu ambao wanakufa. Wala sio swala la Chadema wala swala la CCM. Hili ni swala la utaifa wetu. Lazima tufike mahali wale ambao tumewapa responsibility ya kusimamia ama ya ku ensure maisha yetu yanakuwa ya salama, basi wachukuliwe hatua. Hivi vivuko havitoshi. Na mbunge amelalamika, na sio mbunge yule peke yake. Kwenye ziwa Nyasa vivuko havitoshi. Tuna taarifa kwamba serikali inafanya utaratibu wa kuongeza meli na vivuko vema, lakini bado havitoshi. Wale watu wana haki ya kupewa usafiri kama wengine wanavyopewa usafiri, wanavyojengewa barabara. Watu wetu wanaoishi kwenye visiwa nao wanastahili haki ya usafiri inayotengenezwa na serikali. Sasa hivi visiwa kule vinahitaji boti, wala sio moja. Kule wanaishi watu kwa maelfu, lakini boti ya MV Nyerere ilizinduliwa na Benjamin William Mkapa ni zaidi ya miaka 20 sasa imepita. Lakini angalia kwa idadi ya miaka 20, idadi ya raia ya wananchi imeongezeka kiasi gani? Ndio sababu boti ya watu 100 wanaingia watu 400 na mizigo. Na wahakikishieni Watanzania wenzangu, serikali haitaweza kutoa orodha ya watu walikuwa wameingia kwenye ile boti, kwa sababu na hakika hakuna manifest katika utaratibu wa usafiri wa vyombo vya majini. Hata ndege, ni lazima abiria wote wanaoingia kwenye chombo cha usafiri wajulikane majina na idadi yao ijulikane. Kwa Tanzania hiyo kitu huwa haipo. Kwa hiyo kwamba na leo serikali imeshaanza kutangaza watu wakachukue miili wakazike miili yao, maana yake ni kwamba hata kwa akaunti ni watu wangapi wamekufa, na pengine hakuna hata huduma ya kuweza kuhifadhi miili hii. Kwa hiyo ni sahihi watu hao wazikwe mapema. Lakini tunachokisema ni kwamba tunasubiri kwa hamu tuone serikali itatupa orodha gani ya watu kwa idadi na majina walioingia kwenye ile boti na ni mizigo kiasi gani imeingia kwenye ile boti. Kuna taarifa kwamba kuna kanta imezama kule, kuna gari ilikuwa na vifaa vya umeme imezama kule, kuna mahindi zaidi ya magunia 100 yamezama kule, na mali nyingine kadha kadha za Watanzania mbalimbali.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba huu ni msiba wa kitaifa. Ni msiba wa kitaifa. Tunamtaka Rais azungumze na taifa. Isitoshe kwa Msigwa wa Ikulu kupeleka taarifa TBC kwamba rais anatoa pole. Rais azungumze na Watanzania, awape pole. Na tunategemea atakapozungumza na taifa, rais vile vile atautambua msiba huu kama vile ni msiba wa taifa na aweze kudeclare maombolezo ya kitaifa. Lakini vile vile tunaitaka serikali ijiandae kulipa compensation kwa watu wote waliopoteza maisha na mali zao katika boti ile, katika kivuko kile. Utaratibu wa kawaida wa vyombo vya usafiri, mabasi, magari yanakatiwa bima. Kivuko kinachobeba roho za watu, wale watu ni lazima watengenezewe utaratibu wa bima ili wanapopoteza maisha yao, familia zao angalau ziwe compensated. Lakini kwa sababu hakuna mtu anawajibika, hakuna mtu anafanya mambo haya. Kuna taarifa kwamba lile boti lililozama, kivuko kilichozama lilikuwa lina maboya machache sana ya watu kufloat. Watu walikuwa wananyang'anyana maboya. Na machache mengine yaliyokuwepo yalikuwa kwenye chumba ambacho kimefungwa kwa kufuli ndani ya boti. Na kuna watu bado watatoka salama wasiwajibike katika jambo hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, poleni sana. Sisi kama chama tutashiriki kwa kadri itakavyowezekana katika kuomboleza na Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na msiba huu. Viongozi mbalimbali tunasubiri tupate taarifa rasmi ni nini ambacho kinapangwa, kama kutakuwa kuna mazishi ya laiki ama siku maalum au misa maalum au maombezi maalum kwa ajili ya waliopoteza maisha yao. Sisi kama chama tunasubiri kwa unyenyekevu mkubwa kuweza kushiriki kwa kadri ambavyo vyombo vya serikali vitaelekeza. Tutaungana na Tanzania wenzetu kwenda kuwaomboleza na kuwaombea maisha ya amani wenzetu hawa ambao wametangulizwa mbele ya haki kwa uzembe wa baadhi ya viongozi wetu. Kwa hiyo poleni sana kwa mara nyingine tena, ndugu waandishi wa habari. Poleni sana. Naomba niishie hapo. Asanteni sana.
Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu au kwako mitihani.